Baba, asante kwa sababu tuna neno pia la kuweza kusema na watu, na baada ya hapo tutakuwa na maombezi mafupi na Bwana utasema na watu wako. Hili ambalo Bwana umesema na sisi tunalipokea kwa sababu sisi ni kanisa na kanisa linapaswa kuelewa yale yote ambayo Roho anatupatia. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Naomba sasa ukae tafadhali. Nilikuwa nataka kuzungumza. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Tunakwenda kwenye ujumbe wetu mrefu, lakini sasa tutaupisha kidogo kwa sababu tulichopokea pia kinatosha. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema UDHIHIRISHO WA NGUVU ZA MUNGU. UDHIHIRISHO WA NGUVU ZA MUNGU. Tutaanza kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2. UDHIHIRISHO WA NGUVU ZA MUNGU, kwamba nguvu za Mungu tunazipataje? Nguvu za Mungu zinadhihirikaje? Nguvu za Mungu zitaonekanaje? Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari kuanzia wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo mtume anazungumza na Wakorinto. Anasema nilipokuja kwenu, pamoja na maarifa nilionayo, pamoja na elimu nilionayo, pamoja na akili nilizonazo, sikutafuta kuleta akili zangu kwenu, sikutafuta kuleta maarifa yangu kwenu. Nilichotafuta ni kuleta ule upako nilionao kwenu, kuleta ile nguvu nilionayo kwenu. Na akasema jambo lingine la msingi, akasema sikutafuta kujua neno lolote. Unajua kuna wakati ambapo tunapokwenda kufanya huduma kwenye maeneo fulani, huwa tunatafuta kujua mahitaji ya lile kanisa ni nini, kwamba lile kanisa mahitaji yake ni nini. Kuna hata wahubiri wakati mwingine anakuuliza, anasema hebu niambie mchungaji, shida kanisani kwako ni nini? Nizungumzie katika engo gani? Lakini Paulo mtume anasema yeye hakutaka kujua matatizo ya watu walionao, hakutaka kujua shida za watu walizonazo. Alichotaka kujua ni kwamba nguvu ya Mungu ikienda, zile shida zao zitaisha tu, matatizo yao yataisha tu. Unajua kuna wakati shetani anataka kutufanya kuwa ni watu wa kutafuta kujua sana mambo ya watu wengine. Unatafuta kujua hii familia inaishije, hii familia inafanya kazi gani. Hiyo sio kitu ambacho kitakupa muujiza. Mambo ya kutaka kujua kwamba mchungaji anaishije, kanisa letu linafanya nini, mambo ya kutaka kujua si fulani anafanya nini, hayo hayatakupa muujiza. Lakini pia kujua sana mambo ya watu yatakuzuia wewe Mungu kukupa ufunuo juu ya watu. Ushaelewa? Yaani kwa mfano ikitokea kwamba mimi najua habari zako, sasa hata nikija kuhubiri hapo ufunuo uko wapi? Hamna ufunuo hapo, kwa sababu tayari mimi najua habari zako. Nikitaka mimi nilete ufunuo kwa watu ni vile ambavyo sijui habari zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usitafute kujua sana mambo ya watu, kwa sababu yatakuzuia kupata ufunuo kuhusu watu, yatakuzuia kupata maono, yatakuzuia kupata upenyo, kwa sababu unatafuta kujua huyu anakaa wapi, huyu anafanya nini, huyu anakula nini, huyu anavaaje, huyu mbona huyu yuko karibu sana mchungaji, wana uhusiano gani? Kwani ni ndugu yake? Kwani ni kaka yake? Kwani ni shangazi yake? Kwani ni mjomba yake? Hivi vitu vitazuia ufunuo kwenye maisha yako, vitazuia nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, na ndicho kitu ambacho shetani ametubebesha kama kanisa. Kanisa watu wanajivunia kuwepo kanisani muda mrefu. Kwa sababu yupo kanisani muda mrefu, anasema mimi najua kila kitu. Utaniambia nini? Habari za mchungaji Gaudens? Habari zake? Ziko hapa mkononi. Hutapata ufunuo. Hutapata ufunuo. Anasema mstari wa pili, usikilize vizuri. Anasema maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu.
Amen. Amen.
Aliazimia, alidetermine ya kwamba sitaki kuuliza uliza kule ninakokwenda kuhubiri shida zao ni nini, kwa sababu hiyo itakuwa ni preparation za kibinadamu.
Amen. Amen.
Hizo itakuwa ni preparation za kisiasa. Wanasiasa wanataka hata ile hotuba yako unaotaka rais aijibu, unawapelekea mapema wiki moja kabla. Hii rais akijibu ajibu yale ambayo umefanya nini, umeandika. Kanisa sio siasa.
Kanisa ni ufunuo. Kanisa ni Mungu kusema na mtu wake aje aseme na sisi. Kanisa ni maono. Tunataka Mungu aseme na mtu wake aje hapa afunue siri zetu. Sio kujua siri za watu alafu unazizungumza kama vile ni mafunuo. Hayo sio mafunuo. Hayo wewe ulishayajua, sasa mafunuo yako wapi? Na unajua wakati mwingine ukishajua mambo ya watu wengi utajikuta mahubiri yako yana mipaka. Kwa sababu unasema nimezungumza na huyu mtu jana nikajua jambo lake, sasa leo nikilisema si atajua namsema yeye. Kwa hiyo hutakuwa na upana wa mahubiri, hutakuwa na upana wa maneno, kwa sababu mambo mengi unayajua ya watu. Ukitaka Mungu awekeze vitu ndani yako, achana tabia za kutaka kujua jua mambo ya watu. Mwambie jirani yako, achana na habari hizo. Zinakunyima ufunuo, zinakunyima upenyo, zinakunyima baraka. Na tutakaa hapo muda mrefu. Na unajua hata sasa nyumbani kwetu unaweza ukakaa pale na mke wako kutwa nzima anakuelezea mambo ya watu wengine, haelezi jinsi gani familia yenu itakuwa, na hata hamuombi pamoja, amzungumzi jinsi gani familia itaendelea. Mnazungumza, umesikia habari za mama mdogo kule, umesikia na habari za mjomba, umesikia na habari za dada, zinapoteza muda. Paulo mtume anasema, nilipokuja kwenu nyinyi wa Korinto sikutaka kujua jambo lolote. Najua kwenu kuna zinaa, najua kwenu kuna uasherati, najua kwenu kuna watu wamezaa hawajaolewa, najua kwenu kuna wazinzi, najua kwenu kuna watu wanakaa na wavuta bange, najua kwenu kuna watu wanaishi maisha ya dhambi dhambi, najua. Lakini simuulizi mchungaji wenu, siulizi wazee wenu wa kanisa. Nataka kuleta kitu ambacho kitakuwa na msingi kwenye maisha yenu. Mstari wa 3 Biblia inasema, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Sema amina. Sema amina. Tunataka UDHIHIRISHO wa Roho Mtakatifu. Tunataka UDHIHIRISHO wa nguvu za Mungu. Sio maneno mengi, sio hadithi nyingi. Tunataka dimension, tunataka impartation, tunataka anointing flow. Tunataka watu wainuliwe. Tunataka watu wabarikiwe. Sio baba yetu uliye mbinguni nyingi, sio salamu Maria nyingi, sio sala ya Bwana nyingi, hazitusaidii. Anasema kuhubiri kwangu na kwa maneno yangu sikutaka kushawishi, sikutumia akili zangu nyingi, sikutumia ufahamu wangu mkubwa. Nimekuja kwenu na dalili ambazo mtaziona, mtazijua, mtazifahamu. Nimekuja kwenu kwa dalili za Roho na nguvu. Sema amina. Sema amina. Mstari ule wa 5 anamalizia kusema, ili imani yenu isiwe katika hekima za kina nani? Hekima za kina nani? Unajua kuna mahekima ya kibinadamu duniani. Unajua ukifanya hivi, ukifanya vile, utapata hichi, utapata kile, lakini hiyo si imani. Hiyo haiwezi kusaidia kutoa pepo. Zile hekima za kibinadamu, utapewa vidonge, utakunywa, utachomwa sindano. Hekima za kibinadamu zinasema fanya hivi, fanya vile, lakini tunapokuja katika nguvu za Mungu, ndio zile unaweza ukasema kwa jina la Yesu fumbua macho uone. Ndio zile ambazo ukasema kiwete tembea. Ndio zile ambazo unaweza kusema mwakani utakuwa na mtoto. Ndio zile ambazo unaweza ukasema nimesema Bwana amemaliza hilo shauri na likaisha kwa jina la Yesu. Anasema sijaleta liturujia, sijaleta misala ya uamini, sijaleta haya mapokeo ya wanadamu yanayowazongazonga. Mmekaa kanisani miaka nenda rudi, lakini mmekuwa powerless. Hatuhitaji kukaa hapa kanisani tukiwa powerless. Tunahitaji kuwa kanisani tukiwa dynamic, powerful, dunamis, na kila mtu kwa nguvu yake. Nataka nikwambie, kama kanisa halina nguvu, wachawi watatushinda. Kama kanisa halina nguvu, waganga watatushinda. Waganga na wachawi wanatafuta nguvu za ajabu huko makaburini, wanatafuta nguvu za ajabu baharini, wanatafuta nguvu za ajabu kwenye miti mikubwa, kwenye mibuyu. Sasa wewe Mkristo utakapokuwa powerless, wataizidi biashara yako, wataharibu maisha yako. Ndio maana lazima uwe ni mtu wa nguvu za Mungu. Lazima uwe ni mtu dynamic, sio mtu wa kuchezewa kwenye biashara yako Nungwi, Sio mtu wa kuchezewa kwenye biashara yako Mechamvi. Sio mtu wa kuchezewa kwenye biashara yako Bojuu. Sio mtu wa kuchezewa. Nasema usiwe mtu wa kuchezewa. Watu wasichezee chezee duka lako. Watu wasichezee chezee watoto wako. Na unasema unajua mimi bwana sitaki wakati mwingine vita vya kiroho. Kama wao wameamua kwamba waniondoe hapa, basi nitaenda wale popote, Mungu atanipigania. Nani kasema? Nani kasema? Paulo mtume anasema msingi wa imani yenu lazima uwe juu ya nguvu za Mungu. Msingi wa imani yako lazima uwe juu ya uponyaji. Msingi wa imani yako lazima uwe juu ya baraka. Usiwe na imani ya kinyonge. Nilisikia siku moja imani ya Kikatoliki kwamba ukiwa askofu wa Katoliki, ukiwa father wa Katoliki, moja ya kiapo unachokiapa ni cha kuwa fukara. Nimesikia moja ya kiapo chao, mapadri wasio matajiri, lakini tunajua ni matajiri, tunajua wana uwezo, wanaapa kiapo cha ufukara. Lakini ni kweli Yesu anataka tuape viapo vya kuwa fukara? Sikudanganyana huko. Anasema Paulo mtume, ili imani yenu isiwe katika hekima za wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, nahitaji nguvu. Mimi ni Mkristo mwenye nguvu. Mimi ni Mkristo mwenye neema. Mimi ni Mkristo mwenye upako. Hatuna budi kujua ya kwamba dunia hii watu wanahitaji nguvu. Haijalishi hiyo nguvu wanaipataje. Ndio maana kuna watu wanaitwa Illuminati. Kuna watu wanaitwa Freemason. Kuna waganga na wachawi wanawavisha watu mpaka vitu kwenye mwili wawe na nguvu ya biashara, wawe na nguvu ya uongozi. Unamwona mtu ana ushawishi mkubwa, lakini sio kwa sababu ya kusema kwake, kwa sababu kuna nguvu nyuma yake inayowafanya nyinyi mkimsikia mnatetemeka. Watu wanatafuta nguvu za kila namna. Ndio maana mtunga Zaburi akasema, kama wewe ni Mkristo, umtake Bwana na nguvu zake. Umtake Bwana na nguvu zake. Usiwe na Mungu bila nguvu. Sema amina. Anasema usiwe na Mungu alafu una nguvu. Usiwe na Mungu wa mdomoni tu. Usiwe na Mungu wa mazungumzo. Yaani ni Mkristo unayesema una Mungu lakini una nguvu ya kuacha sigara. Ni Mkristo unasema una Mungu lakini una nguvu ya kuacha uasherati. Ni Mkristo unasema una Mungu lakini una nguvu ya kuwashinda wachawi na mapepo. Unasema ni Mkristo lakini unashindwa na vitu vidogo vidogo ambavyo ungeweza kuviambia ondoka vikaondoka. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Watu wanataka nguvu za Mungu. Watu wanataka ishara, watu wanataka miujiza, watu wanataka maajabu, watu wanataka uponyaji. Lazima kila mshirika afanye sehemu yake kupokea nguvu. Nasema afanye sehemu yake kupokea nguvu. Wakati wa Yesu katika Injili ya Yohana, wakati wa Yesu watu walitaka kujua kwamba ana nguvu kiasi gani. How powerful, how powerful. Wanataka kujua ya kwamba Yesu ana nguvu kiasi gani. Yesu anaweza kufanya miujiza, Yesu anaweza kufanya maajabu, Yesu anaweza kufanya ishara. Kama tunajua kwamba nguvu zina Mungu na huyo Mungu ni wa kwetu. Katika Zaburi ya 62:11 anasema, mara ya kwanza amesema Mungu, mara ya pili nimeyasikia haya ya kwamba nguvu zina Mungu. Kama nguvu zina Mungu, basi wana wa Mungu na wao wawe na nguvu. Nasema kanisa na lenyewe liwe na nguvu. Zaburi ya 62:11 utasoma kwa muda wako. Tunahitaji kuchukua nguvu kwenye chanzo cha nguvu. Tunahitaji kuchukua uwezo kwenye chanzo cha uwezo. Tunahitaji kuchukua neema kwenye chanzo cha neema. Tunahitaji kuchukua upako kwenye chanzo cha upako. Unajua kama uko hapa kanisani, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba ninadaka kila kitu mchungaji anachosema na mimi nipokee anointing. Nadaka kila kitu mtumishi wa Mungu anachosema, kwa sababu hiki ni chanzo changu cha anointing, hiki ni chanzo changu cha upako, hiki ni chanzo changu cha nguvu. Nadaka, utadaka kwa jina la Yesu. Nasema utadaka kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, nguvu ya ishara na miujiza zinazohitajika. Watu wanataka nguvu za ishara na miujiza. Usichukulie mzaha. Usiwe Mkristo ambaye hakuna ishara na miujiza kwenye maisha yako. Usiwe Mkristo ambaye hakuna baraka kwenye biashara zako. Usiwe Mkristo ambaye hakuna upenyo kwenye maisha yako. Katika Yohana sura ile ya 4 mstari 48. Yohana 4:48, Biblia inasema, Yohana 4:48.
Nguvu ya ishara na miujiza. Watu wanataka ishara na miujiza. Yohana 4:48, basi Yesu akawaambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Huu ulikuwa ni wakati wa Yesu. Pamoja na kwamba Yesu, kama tulivyoambiwa, mikono ya Yesu ilikuwa na upako, neno la Yesu lilikuwa na upako, Yesu aliponya watu wengi, lakini bado watu walitaka kuona ishara kutoka kwake. Wataka kuona miujiza, wataka kuona maajabu. Haina tofauti na leo. Watu wanataka kuona Mungu wako anakupigania kiasi gani kazini kwako.
Amen.
Watu wanataka kuona Mungu wako anakupigania kiasi gani kwenye ndoa yako. Watu wanataka kuona Mungu wako anakupigania kiasi gani kwa watoto wako. Unajua ndio maana kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu wanasema, mbona mimi nimeangalia wale ambao wanasema wako kanisani ni kama sisi, shida zao kama zetu, matatizo yao kama yetu, wanalia kama sisi, wana madeni kama sisi, wana adha kama nini sisi, wana njia gani ya kutatua madeni yao? Nitakuonyesha hizo njia baadaye. Usidhani majirani zako hawaji kanisani eti kwa sababu hawampendi Yesu, ni kwa sababu wanakuona una shida kama zao, ni kwa sababu wanaona unataabika kama wao. Tena hata wakati mwingine watakuwa na ujasiri wa kukushauri uende kwa waganga. Siku moja watapata huo ujasiri, watakwambia tafadhali njoo kwa mganga fulani akusaidie, kwa sababu wanakuona unataabika kuliko wao. Kama wataona uuzi dukani kwako, kama wataona biashara ufanye, kama wataona vitu vyako haviendi, watashindaje kukushauri nenda kwa waganga? Lakini wakiona kwako wateja wanakuja, wakiona kwako kuna mafanikio, wataomba ushauri. Wewe mwenzetu umefanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako hawajaona miujiza ndio maana hawakuombe ushauri. Hawajaona maajabu ndio maana hawakuombe ushauri. Hawajaziona ishara kwenye maisha yako binafsi. Hawajaona progress. Unajua kuna wakati tuna ndugu ambao ni wagumu sana. Tuna ndugu ambao hawataamini kwamba sisi tumeokoka mpaka waone baraka zetu, mpaka waone kwa macho. Watakapokuona umebarikiwa, watakapokuona umetulia, watakapokuona una amani, watakapokuona una furaha, ndipo sasa watajua huyu jamaa amebarikiwa. Lakini wakikuona unataabika kama wao, unalia kama wao, unagombana na wao, yani zile kesi wanazohangaika na wao na malaya malaya wanahangaika nao kwa waume zao na ndoa zao, wanavyohangaika wao na wewe ndio unavyohaha, wewe ndivyo unavyohangaika. Wanaona huyu hana ufunguo wowote wa kutatua hili tatizo. Wanakuona na wewe unakimbilia kwa mapolisi kama wao, wanakuona na wewe unakimbilia kwa wajumbe kama wao, wanakuona na wewe unakimbilia kwa wakwe zako kama, yani hawaoni tofauti yako. Unatatuaje shida zako na umesema umeokoka? Si utuonyeshe njia unayoitumia kutatua shida za ndoa yako. Si utuonyeshe njia unayotumia kufikia baraka zako. Hawajaona, ndio maana kuona ni mtu wa kawaida, unalia kama wao, kwa sababu ukeshi kwenye maombi kwa ajili ya shida yako, hutoi sadaka kwa ajili ya shida yako, uambie watu wengine waombe kwa ajili ya shida yako. Kwa hiyo unasafa kama wanadamu wengine. Mwambie shetani, nimekataa kwa jina la Yesu, nimekataa kwa jina la Yesu. Wanataka kuona ishara, wanataka kuona miujiza, wanataka kuona maajabu, wataamini. Matendo ya Mitume sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8. Biblia inasema kuanzia mstari wa 5. Matendo ya Mitume 8 kuanzia 5. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuona nini? Na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopoza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Sema amina.
Amen.
Watu wengi walimsikiliza Filipo na kumwamini walipoona anatatua problem kwa njia tofauti.
Amen.
Walipoona ya kwamba Filipo apigi tunguli, Filipo afanye pepo atoke. Filipo anasema kwa jina la Yesu pepo ondoka, pepo zinaondoka.
Amen.
Filipo anasema wewe uliyepoza simama, tembea, watu wanatembea. Filipo anasema wewe ambaye una shida fulani pokea, watu wanapokea. Biblia inasema mji mzima wa Samaria ukamwamini. Na unajua alikuwepo na mchawi siku ile. Alikuwepo na Simoni mchawi.
Naye akaamini. Wewe unaogopa wachawi. Wewe unaogopa wachawi wewe. Fulani mwanga, sikanyagi kwake, sipiti kwake. Filipo kwa sababu ya anointing, yeye ndo anaokoa wachawi, haogopi wachawi. Akija mtu hapa anasadikiwa mwanga, washirika wote wanakaa kwenye tension kwamba huyo leo kana naye ujipange, pepo zinaweza zikarudia kwako. Kiroho hauna nguvu, ni powerless. Kwa sababu unaogopa wachawi, kwa sababu unaogopa washirikina. Filipo kwa sababu ya ile nguvu na anointing aliwafanya wachawi kuokoka, ukisoma kuanzia mstari wa 9. Watu wanataka kuona sisi tunatatuaje shida zetu, na njia za kuzitatua tunazo, lakini mara nyingi tumekuwa wanadamu wa kawaida. Tumekuwa watu wa kawaida, tunaishi kwenye jamii za kawaida, waongo wa kawaida, wasengenyaji wa kawaida, watafuta maneno yasiyo na maana ya kawaida, watafuta kujua jua, kujifanya fanya. Wewe unatafuta kujua habari za watu wakati wenyewe una mateso kama hayo. Fulani kaolewa, wewe umeolewa. Hivi fulani kaoa, wewe umeoa. Fulani na watoto, wewe unao wangapi na umewapata kwa njia gani? Shughulika na kutafuta namna gani Mungu atakupa progress. Shughulika na kutafuta namna gani Mungu atakubariki. Shughulika na kutafuta namna gani Mungu atakuinua. Sio kushughulika nani ameoa, nani hajaoa, nani ana mtoto, nani ana mtoto, nani ana kazi. Wewe ndo mwajiri. Shughulika na yale mambo ambayo unajua kabisa yananisibu mimi. Nataka kutatua hapa. Na ndicho watu wanachokitaka duniani. Watu wanataka solution, watu wanataka ufumbuzi, watu wanataka suluhu. Hizi za kujua jua hizi watu wengi wanajua tu. Lakini tunawezaje kupata upenyo? Ni juu yako. Jambo la pili. Sehemu ya kwanza, nguvu ya ishara na miujiza. Tunahitaji nguvu za ishara na miujiza. Jambo la pili, nguvu ya upendo. Nguvu ya upendo. Lazima tuwe na nguvu ya upendo ndani yetu. Nguvu ya upendo, Biblia inasema inazima kazi za adui. Biblia inasema upendo una nguvu kuliko mauti. Upendo una nguvu kuliko mwako wa wivu. Lazima kanisa liruhusu matendo ya upendo, matendo ya utu wema, kwa sababu nguvu si katika eneo moja tu. Zinatakiwa ishara na miujiza sawa, tunataka na maajabu sawa, lakini tunataka tuone watu kanisani wana upendo, wanaweza wakapelekeana vitu, sio wanaficha vitu, sio wanataka kuwaelemea wengine, wanaweza kusaidia wengine. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ile ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Wimbo Ulio Bora baada ya kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, asa nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama haela. Mwako wake ni kama mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yawe. Anasema upendo ni miali ya Jehova. Upendo ni miali ya Yawe. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kwamba kila mwaminiye asipotee. Ni kwa upendo tu. Kristo alikuja kwetu kwa upendo, sio kwamba sisi tuliomba aje kutuokoa. Tungeweza kuendelea na sadaka za wanyama mpaka leo, ambayo kwa sasa sadaka za wanyama ni powerless. Sadaka za mbuzi, sadaka za ng'ombe, sadaka za kondoo ni powerless. Ukimleta mbuzi kanisani auzwe, hela iwekwe madhabahuni kama sadaka ya kawaida, sio kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya ushindi. Lakini anasema upendo ni kama wa Yawe, miali yake imetoka mbinguni, na Yesu akaja kati yetu ili kutuokoa sisi ambao kwanza tulikuwa wenye dhambi. Lazima turuhusu nguvu ya upendo ndani ya kanisa. Kanisa lenye upendo ni kivutio. Kanisa lenye upendo lina nguvu. Kanisa lenye upendo haligawanyiki. Kanisa lenye upendo halina masengenyo. Kanisa lenye upendo lina utulivu. Kanisa lenye upendo linakujaliana. Kanisa lenye upendo lina utu wema. Ndiposa Paulo mtume akasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3, anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika. Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo si kitu mimi. Unaweza kuwa ni mtu wa maneno mengi, unaweza kuwa mtu wa kunena kwa lugha, kama hujui kupenda watu katika Kristo, Biblia inasema ni bure. Kama hujui jinsi ya kuleta watu kanisani, rafiki zako unafanya nao kazi hawajui kanisa linalosali, ndugu zako, majirani zako hawajui kanisa linalosali, hiyo Biblia inasema ni bure. Na usichoke kuwapatia watu wanapokuomba vitu vidogo vidogo. Watu wanapokuomba maharage, wanapokuomba mchicha, wanapokuomba mboga mboga, wanapokuomba wakati mwingine wanaomba sukari, wanaomba chumvi, usiwatazame kama watu wa kuwazomea, tazama kama watu unaohudumia kwa upendo. Ama unajua kupitia upendo huo siku moja atamjua Yesu. Atajiuliza, mbona uchoki kutusaidia? Mbona tusikii unanungunika kwa watu? Ukimsaidia mtu usiseme mahali pengine. Kwa sababu ukisema atasikia. Ukisema mama fulani kila siku anaomba moto kwangu, mama fulani kila siku anaomba chumvi kwangu, wale watu wataenda kumwambia, wakimwambia upendo umekwisha. Lakini asiposikia kwamba umewahi kusema habari zake, siku moja ukimwambia twende kanisani, ataelewa upendo wako unatokea wapi. Upendo una nguvu. Yesu akasema katika Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Injili ya Yohana sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Injili ya Yohana 13 mstari wa 34 na 35 anasema, mkipendana, amri mpya nawapa, mpendane. Anasema mtakapopendana watu wote, sio mmoja, watu wote watajua nyie kuwa ni wanafunzi wangu. Moja ya kitambulisho cha kwamba sisi tumeokoka ni upendo. Na hiyo kitu ina nguvu sana. Hiyo kitu ni powerful. Sio kitu cha kuchezewa. Upendo ni tunu za kanisa. Upendo ni tunu za familia. Upendo ndani yake kuna kujali. Upendo ndani yake kuna kuheshimu. Upendo ndani yake kuna adabu. Upendo ndani yake kuna star. Upendo ndani yake kuna unyenyekevu. Upendo ndani yake kuna kusihi, kuomba. Muda huwezi kutosha kwa sababu kama nilivyosema nakwenda kwa haraka. Jambo la tatu, nguvu ya umoja ndani ya kanisa. Nguvu ya umoja na ushirika. Kanisa lazima lijue kwamba limeitiwa umoja. Waswahili wanamsema, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi kama mwili wa Kristo hapa lazima tuwe na umoja. Tusimruhusu mtu yoyote msengenyaji asiyejali kutugawanya. Tusimruhusu mtu yoyote kutufanya tusiwe wamoja eti kwa sababu ya hawa wanatokea mkoa fulani, wanatokea kanda fulani, wanatokea kabila fulani. Achana na vitu hivyo. Kanisa la Kristo ni moja. Mwili wa Kristo ni moja. Kwamba ni Mnyakyusa ama ni Mmeru, kwamba ni Masai ama ni Mchaga, kwamba ni Mluguru ama ni Muhehe, sisi tunakuja pamoja kama kitu kimoja. Na hicho ndicho Yesu ametuachia. Yesu akatuachia hilo jambo katika Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ya 17. Kitabu cha Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa 19. Yohana 17 kuanzia mstari wa 19. Biblia inasema, na kwa ajili ya hayo, na kwa ajili yao, na kwa ajili yao hao najiweka wakfu mwenyewe, huyo Yesu, ili na hao uwatakase katika kweli. Wala si hao tu, mstari wa 20, ninawaombea lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndio ulinituma. Nami utukufu ule ulionipa nawapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Hakuna heshima itakayokuja kanisani kama kanisa halina umoja. Yesu anasema nataka niwape ule utukufu, lakini sharti wawe na umoja. Anasema ule utukufu niliopokea kutoka kwako sirudi nao mbinguni. Huu utukufu ambao nimeupokea kutoka mbinguni nitauacha kati yao. Na Yesu anasema amejiweka wakfu kwa ajili hiyo. Yesu hakuondoka na ile heshima. Yesu ameiacha heshima kanisani, lakini heshima hiyo itakuja tu tukiruhusu nguvu ya umoja kati yetu. Anasema utukufu ule nawapa wao kama vile ulivyonipa mimi kwa sababu ya umoja, na sasa mimi nitaondoka, nami nawapa wao wawe na umoja kama tulivyokuwa mimi na wewe wamoja. Sema amina. Mwambie jirani yako tuwe na umoja. Na mwambie jirani yako mimi na wewe ni watu wamoja. Usiruhusu vinyamakwiri, usiruhusu vitimbwikiri wakuondoe katika spirit ya unity.
Usiruhusu mtu ambaye amerudi nyuma, amemwacha Yesu, ambaye hajui heshima ya kanisa, hajui utukufu wa kanisa, hajui tunu za kanisa, hajui johari za kanisa, hajui bedola za kanisa, akunyang'anye. Kwa sababu ili tupate tunu za kanisa, tupate zile tunu za heshima, tupate zile johari, tupate zile bedola, lazima tuwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea Kiswahili kigumu. Je, Biblia iko Kiswahili? Bedola yale madini ya thamani. Yesu anasema heshima ile ambayo mimi ulinipa sirudi nayo mbinguni. Heshima ya kanisa imeachwa hapa. Lakini je, watu wa kanisa wana umoja? Hii nguvu ya umoja wanaithamini? Au wanazidi kugawanywa? Au wanazidi kwenda mbali? Au wanazidi kuachana? Au wanazidi kufanywa na spirit ya ubinafsi? Wanazidi kuambukiziwa roho ya umimi. Wanazidi kuambukiziwa roho ya kukatana. Mwambie jirani yako huna wa kumkataa hapa kanisani. Unajua kuna watu wanabeba maspiriti ya kukatana. Huyu naye nini? Huyu naye nini? Tutaondoa heshima ya kanisa.
Amen.
Hatuna wa kumkataa hapa kanisani unless Yesu amkatae mwenyewe. Na hata unasema Yesu akasema yaacheni magugu yakuwe pamoja na ngano. Sio kazi yako wewe kusema huyu naye huyu hana utakatifu wote, huyu sio kazi yako. Wewe acha mambo yaendelee. Kwa sababu hicho ndicho kitakacholeta heshima ya kanisa. Yesu anasema ile heshima ulionipa kwa sababu ya umoja na mimi nawapa wao, lakini hao watu hawataipokea kama wasipokuwa wamoja. Kuna nguvu kwenye umoja. Nasema kuna nguvu kwenye umoja. Nasema kuna nguvu kwenye umoja. Mstari wa 22 anasema nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndio uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Sema amina. Sema amina. Make sure unatunza the spirit of unity. Tunza roho ya umoja kanisani, ina nguvu sana. Ondoa masengenyo. Ondoa kumuona huyu sio wa kabila langu. Ondoa kumuona huyu mchanga kiroho hajui kitu kama tunavyojua sisi. Ondoa hiyo spirit. Ondoa ile roho ya kuona huyu hana utakatifu ulionao. Huo utakatifu ulionao wewe pia kuna sehemu pia hukubaliki. Wewe unaona unakubalika hapa kwetu, kuna sehemu ukienda unakuona kawaida. Lakini hebu tujifunge kwenye kifungo cha umoja. Hivyo ndivyo Paulo alipowaambia Waefeso, akasema mjifunge kwenye kifungo cha umoja. Sema amina. Kwa ajili ya majira twende jambo la tatu, jambo la nne samahani. Jambo la nne kwa haraka haraka, nguvu ya maombi na sifa. Kukiwa na maombi na sifa kanisani, kutakuwa na nguvu. Kukiwa na maombi na sifa kanisani, kutakuwa na nguvu. Muda hautoshi, lakini andika Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 hadi wa 12. Unakumbuka maombi yaliyomtoa Petro gerezani. Nguvu ya maombi na sifa. Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa 5 hadi wa 12. Lakini nasoma Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 hadi wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Tunazungumzia jambo la nne, nguvu ya maombi na sifa. Leo tumesifu vizuri japo kwa muda mfupi kama dakika 12 13. Tunahitaji watu ambao watajiandaa kutuongoza kwenye sifa. Tunahitaji watu ambao watapiga kinanda kitakachompa Mungu utukufu na heshima. Tunahitaji watu ambao wanafanya preparation, very well preparation kwa ajili ya kuongoza sifa, sio watu wanakurupuka. Watu ambao wanaomba more than 1 hour ili kuja kuongoza sifa. Tunapokuwa tunakwenda kuomba na sifa ikiwepo, nguvu inashuka tena, sio nguvu ya kawaida, nguvu inayofungua milango iliyojifunga. Matendo 16 mstari wa 25 na 26. Mstari wa 25 na 26. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Usiwafukuze watu mashemasi, msiwafukuze watu ambao watakuwa wanasimama pale getini wakituangalia tunaimba. Usiwafukuze watu ambao wanapiga bodi nyumbani kwenu wakati mnaimba. Usiwaambie toka, hiyo ni nomo.
Biblia inasema wakati Paulo na Sila wanasifu na kuomba, wafungwa wengine walikuwa wanawasikiliza.
Amen.
Usiwafukuze fukuze watu, hata watoto hao. Tunapoimba hapa kanisani, mkiona wamesogea sogea hapa karibu na kanisa, waacheni.
Amen.
Hizo nyimbo zitawaokoa.
Amen.
Hizo nyimbo hazitatoka masikioni mwao wakiwa wakubwa kutoka baba zao na mama zao, wakienda hata Saudi wataokoka huko huko. Kwa sababu zile nyimbo tulizoimba zimeingia ndani ya mioyo yao.
Amen.
Sasa sio mnasifu kidogo, mnaona watu wamewasengea, huyu sio dini yetu, anafuata nini? Acha watu sikilize.
Amen.
Mnaanza kuangalia madirishani, unaomba wewe na mke wako mnaomba, unaangalia madirishani, wanatuangalia, funga pazia. Hamna kufunga pazia, endeni na maombi.
Amen.
Na mjifanye kama hamuwaoni. Na baadaye mnasema Mungu tunaombea na majirani zetu ambao wanapenda pia kuomba kama sisi, huko wanasikia kile mmegeukia upande mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua watu wanapendaga wakati mwingine kufanya vitu vya Kikristo kwa kujificha ficha. Hapana. Mimi naombaga hapo sometime naenda kwa lugha, nasikia kabisa watu wanaweka sikio dirishani, naongeza rata iko sapata rabasanta rikete rabashanto. Unasema anasema nini ndani? Reketa rababada shanto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha wasikie, na unashangaa wakati wanasikia nguvu za Mungu zinashuka.
Amen.
Eti mtu kakaa chumbani kwake, unaomba wewe au unajitukana mwenyewe? Ni vizuri kuomba wakati unajisikia sometime. Usije kuwa unajitukana mwenyewe unadhani unaomba. Ni vizuri kusikia maneno unayatamka. Sasa ni nini? Ni nini hayo? Hayo ni mavitu gani hayo? Tamka tusikie. Sema tusikie. Na sisi tukisikia, unajua hata mimi nilijifunza maombi kwa kusikia watu walikuwa wanaomba kwa sauti. Ningejifunzaje mimi kuomba kama nisingesikia? Kwa sababu tulipookoka hatukuwa tunapewa vitabu vya maombi vya baba yetu wala bibi yetu, havikuwepo. Wewe unasikia Mungu uketie mahali pa juu, unasema anakaaga juu. Mahali pa wazi. Na mimi nilipoanza kuomba nilikuwa naombaga hivyo. Mungu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Mahali pa wazi, hata sijaona hilo andiko mahali lilipo. Na hiyo sababu nimesikia watu wanaomba hivyo, na mimi nikawa naomba hivyo, najifunza kuomba kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Paulo na Sila walipokuwa wanasifu na kuomba, wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mwambie jirani yako acha wasikilize. Na usipotoshwe na maandiko yanayosema kwamba eti mnapayuka payuka. Mwambie acha tupayuke mpaka Yesu anarudi, haikuhusu. Tena Paulo na Sila waliomba usiku, hata sio mchana. Biblia inasema usiku wa manane watu wanapiga usingizi, wao wanaomba. Hawa jamaa wakaomba mpaka wafungwa wote wakaamka. Alafu jamaa wako mtu mbili tu. Lakini maombi yao, sifa zao zikawafanya wafungwa wote usingizi uondoke, wakakaa na mapingu yao. Nataka nikwambie kitu kilitokea cha ajabu sana. Nguvu ilishuka. Sema nguvu ilishuka. Sema nguvu ilishuka. Sema nguvu ilishuka. Mstari wa 26 anasema ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafanya nini? Ikafunguka. Sio mlango, milango. Naona milango yako ikifunguka. Nasema naona milango yako ikifunguka. Acha milango yako ya fedha ifunguke kwa jina la Yesu. Acha milango ya baraka ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya ndoa ifunguke katika jina la Yesu. Milango ya biashara ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ya maendeleo ifunguke kwa jina la Yesu. Milango ika. Mwambie jirani yako milango yako inakwenda kufunguka. Kuna nguvu kwenye sifa ya kufungua milango. Kuna nguvu kwenye maombi ya kufungua milango. Jambo la tano, nguvu ya sadaka na maombi. Nguvu ya sadaka na maombi. Panapokuwa mahali pana sadaka na pana maombi, nguvu yake ni kivumbi. Yenyewe ni nguvu inaletaga malaika. Nguvu yake si ya kawaida. Hiyo nguvu yake ni ya juu sana. Kwa hiyo lazima tujue, tumepanga kuomba sana wiki hii. Jumapili tunakuja na sadaka maalum. Sio unapiga maombi masaa 6 kwa siku, umepiga wiki nzima masaa 30, Hapo kuja hapa Jumapili umenyondia. Umeamua wiki nzima kujifungia kwenye maombi, unakuja Jumapili na matoleo yako. Utashangaa, hujawahi kutembelewa na malaika, malaika watakutokea. Hujawahi kupata maono ya mambo gani yataenda kufanyika mwezi ujao, mambo gani yatafanyika hivi karibuni, maono utapata, mafunuo utapata. Sio tu tunapiga piga tu maombi, tunajua kwamba okay, kuna maombi na sadaka, nguvu yake inaenda pamoja. Kuna maombi na sifa, nguvu yake inaenda pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Umefika pale? Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mstari wa kwanza hadi wa tatu, Matendo ya Mitume sura ya 10. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Bwana asifiwe. Mungu atufanye sisi na nyumba zetu kumcha Mungu, sisi na wake zetu kumcha Mungu, sisi na watoto wetu kumcha Mungu. Hatutawalazimisha, watapenda kumcha Mungu, watajazwa na Roho Mtakatifu. Ni mtu mtaua, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Alikuwa anawapa watu nini? Na anafanya nini? Anawapa watu na anafanya nini? Lazima ujue nguvu ya sadaka na maombi. Lazima uelewe. Sio tu maombi tu peke yake, sadaka lazima ziwepo. Oh, mtumishi wa Mungu, nimeomba mwezi mzima, sadaka za maombi yako ziko wapi? Katika maombi hayo na sadaka, mstari wa 3 inasema akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Mstari wa 4, akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unataka malaika waje, omba sana, toa sana. Malaika hawatakuja kwa sababu tu unaomba sana. Hayo unapojifunza inakuandaa kuwapokea malaika. Unajua jambo zuri sana kama malaika atakutokea. Unajua sio jambo zuri watu usiku wanakabwa na mapepo. Unajua mtu yote anaweza akatokewa na mashetani. Na mashetani akikutokea ni kukabakaba, kukuminyaminya, kufanya ujisikie vibaya. Sio jambo zuri. Na unajua kuna mtu mmoja aliwahi kufundisha akisema eti ukiomba sana, ukiomba sana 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 watakuja mashetani kwa sababu uweki na sadaka. Omba sana, weka na sadaka, watakuja malaika.
Amen.
Utampokea siku Gabrieli usiku, siku utampokea Mikaeli usiku. Atakuja, atakuamsha, atakwambia kaa kitako, nataka nikusemeshe. Wewe utakwenda mbali, wewe nitakubariki, wewe nitakuinua. Atakusemesha. Lakini sisi tunachukulia maandiko ni ya kusoma afu kuyaacha. Maandiko sio ya kusoma na kuyaacha. Yakobo mtume ndugu yake Bwana anasema maandiko ni ya kutendewa kazi. Anasema yeye angalia sheria kamilifu, asitendee kazi anachokisikia. Ni kama mtu anajitazama kwenye kioo, alafu anaona na matongotongo, anaona na uchafu, anasema I don't care. Kwani hata kama na matongotongo mimi na mke, kwa mimi nataka kuoa, sina haja kutoa matongotongo yangu, anaenda zake. Anasema yeye anayetaka kuangalia sheria iliyotimilifu ni yule ambaye akisikia neno tu analifanyia kazi. Na ndicho kitu tumesikia asubuhi ya leo. Fanyia kazi kile unachokisikia. Tatu na mwisho, nguvu ya utakatifu. Nguvu ya utakatifu. Sita na mwisho, samahani. Sita na mwisho, nguvu ya utakatifu. Uwe mtakatifu, usiwe mtenda dhambi, usiwe muongo, usiwe mwasherati, usiwe mzinzi, usiwe mwizi, ulevi. Achana na habari ya utapeli tapeli, achana na habari za juu juu. Uwe mtakatifu. Kuna nguvu kubwa sana kwenye maisha matakatifu. Watu ambao wanaishi maisha matakatifu, sifa yao kubwa, wachawi hawawezi kuwadhuru kabisa.
Amen.
Yaani wachawi hawawezi kukugusa kabisa. Lakini usipoishi maisha matakatifu, utachezewa, utachanjwa, watakunyoa nywele usiku, watakuchanja kifuani, watakuchanja paka kwenye utosi, watakuchezea chezea. Achana na habari ya ushirikina, achana na habari ya makombe, achana na habari Ya kuwekaweka mavitu vitu, si mifupa ya nguruwe, si mifupa ya mbwa, si mkitanasini, achana nayo. Ishi maisha matakatifu. Unataka mapepo yote yaondoke, unataka mashetani. Siku moja nikapigiwa na mshirika mmoja akaniambia, mtoto hapa anapandisha mashetani. Alafu nikaanza kusikiza kwenye simu. Anasema nataka damu, nataka damu, nataka damu, nataka damu. Eti mtoto wa mpendwa huyu. Mtoto wa mpendwa anataka damu. Mimi ningempa damu. Mbona anataka damu ya nini? Tungemnywesha. Hii ni upuuzi wa maisha ya kiroho. Ndio maana watoto wapendwa wanapambana na mashetani. Anapambana na majini barabarani. Yanamfanya awe kama mento. Mkristo kweli huwezi kuwa mento. Unapataje uchizi? Labda pengine asili yenu kwa haijavunjwa vunjwa huko. Lakini ikivunjwa huwezi kuwa kichaa. Huwezi kuzaa mtoto kichaa. Mento kabisa. Yaani ukizaa mento tunakuita tunakuuliza wewe. Wewe umezaa mtoto anajingata ulimi. Wewe una shida, una utakatifu. Nionyeshe wapi watu waliomba watoto Mungu akawapa watoto ambao mimate inashuka huko wapi? Na sisi wengine tunaga hofu. Tunajua tuna mke mmoja, na mke anajua nina mume mmoja. Akiwa na mimba sina hata hofu. Najua atazaa mtoto mzuri tu. Najua ile mimba ni mimi nimeweka. Wala sijawekewa na jirani. Ukiona mkeo anakuzalia mtoto, mwambie mtoto huyu sio wangu. Yaani wewe na mmeo mnaishi maisha matakatifu. Mnazaje mtoto? Eti tunamsikia mtu mtumishi wa Mungu, niombee na hofu sana. Sijui mke wangu atazaa mtoto gani? Ni wa kwako. Kama wako na unaishi maisha matakatifu, hatazaliwa mwenye kichwa cha mbuzi. Atazaliwa mwenye kichwa kama chako, macho kama yako, mdomo kama wako, pua kama yako, kifua kama chako, miguu kama yako, kucha kama zako, kidole kama chako, ndio wa kwako. Sikatoka hapa kiunoni mwangu, anakuwaje? Anakuwa na sura za jirani. Tutamkagua mtoto wetu, mbona ili jicho, mke wangu niambie vizuri, jicho hili ni la nani kwenye familia? Ole la bibi yake, lete picha. Wasituchuze. Wasituchuze. Mimi nakagua watoto wangu, naangalia vidole, naangalia kucha zangu na sawa. Kinacholeta watu ambao sio wetu, utakatifu hamna. Kinaleta vitu vya ajabu ajabu, sura za ajabu tukiziangalia, maakili ya ajabu, akili nzito kama tope. Wewe mwenyewe unajijua akili yako kidogo umeshika, kidogo umeshika. Umezaa mtoto, ukamwambia moja jumlisha moja jibu ngapi? Anasema 11. Baba umesema 1 na 1 11. Huyu lazima turudi nyumbani tukakae chini. Huyu sio wetu. Walikuja wetu lakini walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nina vitu vingi vya kusema lakini time is over. Tutazungumza maybe next week. Lakini unahitaji kuwa mtakatifu. Katika Daniel sura ya 6. Kabla hatujaomba tunasoma hilo andiko. Daniel sura ya 6 mstari wa 23 bila shaka. Daniel 6:23. Biblia inasema, are you there? Uko pale tayari?
Yes.
Daniel 6:23 inasema, basi mfalme akafurahi sana akaamuru wamtoe Daniel katika ile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika ile tundu, wala dhara lolote alikuonekana. Samani, natakiwa nianzie mstari wa ngapi? Wa 22 au wa 21? Yes. Hebu tuanzie mstari wa 21. Ndipo Daniel akamwambia mfalme, ee mfalme uishi milele. Mstari wa 22. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, au wachawi au simba hawakunidhuru. Wameniona mie kama wao, na sio wameniona kama wao, wameniona mimi ni simba likubwa kuliko wao. Wakileta mikono nitawameza.
Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele zako e mfalme sikukosa neno. Utakatifu. Utakatifu unalinda. Utakatifu utakuhifadhi. Utakatifu utakupigania. Simba hawakumdhuru, sio kwa sababu ya maombi yake mengi. Biblia inasema Daniel akatoa statement very clear. Akasema, mfalme, hapa ilikuwa lazima simba wasinitafune kwa sababu mimi mbele za Mungu sina kosa.
Amen.
Hawa tu wananiwekea makosa wakora hawa, mimi sina kosa. Lakini wewe mwenyewe mfalme si shahidi. Lini nimekukosea? Lini nimekuwa mtovu wa adabu? Lini nimevunja heshima? Lini nimekukosea? Sema wewe mwenyewe mfalme. Mstari wa 23, mfalme akasema mtoe Daniel. Wakajaribiwa wenye dhambi wasingiziaji. Mwambie jirani yako, ukiwa msingiziaji ukajaribiwa na wachawi umekwenda.
Amen.
Yaani ukiwa msingiziaji, unasingizia wanafunzi shuleni wamekosea wakati hawajakosea, kwa sababu wewe ni monitor. Unasingizia dada zako, kaka zako hawajafanya makosa, unasingizia. Unasingizia washirika. Wakikujaribu wachawi umekwenda. Usiwaekee watu makosa. Usiwasingizie watu. Usimuone tu mdada fulani kidogo amekuwa karibu na mme wako, tayari unaanza kuambia watu, yaani kale kadada nimekaona kabisa nataka kuangusha ndoa yangu, kanatumiwa na shetani. Usimsingizie mtu. Kipindi hicho wachawi watatumwa kukujaribu, utakufa. Usisingizie watu. Na watu wengi wanasingiziana singiziana, ndio maana wanakosa baraka. Usisingizie watu. Watu hao walipowasingizia wale watu wakaja kufa wao. Walimsingizia Daniel na hajakosea, na akashindikiza. Unajua kuna watu wanaenda kutoa ushahidi wa uongo. Ulimuona alipokuwa anaiba? Naam, nilimuona. Ulimuona alipomtukana yeye? Usisingizie watu. Kama umeokoka, hata kama itakugharimu pale shuleni uonekane kwamba unatetea watu makosa yao, ni afadhali uchapwe, lakini usimsingizie mtu. Mwalimu analazimisha useme kwamba alifanya kosa ndio maana tukampiga, na mzazi wake huyo kijana aliyopigwa yuko pale. Unasema kabisa mbele za Mungu na mbele zako mwalimu, mimi sikuona huyo mtu akifanya hilo kosa. Full stop. Ukijaribu kwa upande wa mwalimu kumsingizia mwanafunzi mwenzako, umekwenda na maji. Ukijaribiwa kidogo, umetoka duniani. Utashangaa mambo yako ya mitihani yanaparaganyika. Daniel akamwambia, mimi sikuonekana, mimi sikuwa na hatia, Mungu anajua. Na ndio maana wakati mwingine hatuhangaiki sana unapotambia una hatia au umefanya jambo baya na unakataa. Sisi hatutumii nguvu nyingi kutaka kuprove kwamba umefanya au hujafanya, kwa sababu atakayekutetea siku ya tabu yako yuko mbinguni.
Amen.
Wewe unaogopa mengi mengi hapa, unatudanganya danganya. Oh, nimepewa soda ilikuwa na madawa ya kulevya. Oh, nimepewa juisi ilikuwa imetoa peremende. Oh, nimepewa maji ilikuwa, mpaka mnataka kuingiza makampuni ya maji kwenye makosa. Mimi tangu nimekaa Zanzibar miaka 22, sijawahi kunywa maji ya drop nikalewa. Na hata na kunywa juisi za miwa sijawahi kulewa. Na hata na kunywa madafu yaliyochachuka kabisa, yamechachuka, sijawahi kulewa. Hata yeye nimepewa dafu limechachuka, sikupata steam yoyote. Lakini kina dada wa kanisa letu wanakunywa maji ya drop wamelewa. Jamani, mbona mnasingizia mpaka vitu visivyokuwa na puani? Mwambie jirani yako usisingizie hivyo vitu, vitakutokea puani.
Vile vitu vitatokea Bwana.
Na usituletee huo uongo wa kishamba wa kizamani huo. Yaani huo walikuwa wanadanganywa wazee wetu ambao walitokea kule zamani, hata gari wanaiona kwa mwaka mara moja, sio sasa hivi. Yaani unaweza ukaja mbele yangu kabisa ukasema, mchungaji, nimenunua maji ya drop dukani, nilipoyafungua hivi, nilipoanza kunywa tata, nikajikuta nimelala nimelewa. Drop. Hii drop, hii drop. Naomba unyoshe mkono sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimeliamini.
Ee Bwana Yesu,
Ninaomba leo mkono wako ulio hodari unijaze nguvu. Sitaki kujua jambo lolote isipokuwa nguvu ya Kristo. Imani yangu naijenga katika nguvu za Mungu. Nipe neema kwa jina la Yesu. Sema amen. Omba, mwambie Bwana, nataka nguvu, nataka nguvu, nataka nguvu, nataka nguvu. Tumeona maeneo 6 ambayo yanaweza kutupatia nguvu za kiroho.
Kwa hiyo unaweza kumwambia Bwana, nipe nguvu za kiroho kupitia utakatifu, nguvu za kiroho kupitia upendo, kupitia umoja, kupitia maombi, kupitia sadaka, kupitia matoleo, kupitia Bwana dhabihu zangu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Baba, ninawabariki watu wako kwa nguvu mpya. Nawabariki watu wako kwa nguvu mpya. Nawabariki watu wako kwa uwezo mpya. Nawabariki watu wako kwa neema mpya. Nawabariki watu wako kwa nguvu mpya ya upendo, nguvu mpya ya umoja, nguvu mpya ya utakatifu, nguvu mpya ya maombi, nguvu mpya ya dhabihu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na mchana wa leo, kama kuna mapepo ya kutoke, kama kuna mashetani ya kutoke, kama una ugonjwa wowote ambao unakosesha amani, na uamrisha utoke kwa jina la Yesu, na uamrisha uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo limekwama katika kazi, nafungua huo mlango, nafungua madirisha ya mbinguni. Kila kikwazo na kizuizi kiondolewe katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana za mwezi wa 9 zikujie. Baraka za Bwana za mwezi wa 10 zikujie. Baraka za Bwana mwezi wa 11 zikujie. Baraka za Bwana za mwezi wa 12 zikujie. Pokea baraka timilifu katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.